Bana mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ni time nyingine na mbele yangu namuona Amber Lulu ambaye leo mwanae amepata uambasada wa African Baby Soap. Amber, mambo?
Poa.
Hongera.
Asante sana.
Mbona kama una furaha hivi?
Sina furaha, yani furaha yangu ni kwamba nimepitiliza mpaka sasa hivi nakuwa nafikiria kwamba tukio limetokea, wala siamini amini.
Okay.
Yeah.
Mwanao kupata uambasada inakupa picha gani wewe kama mzazi?
Of course ameanza vizuri, inanipa picha nzuri, baraka tele kwake pia, naomba Mungu tupate deal zaidi ya hizi.
Okay.
Yes.
Ulikuwa unatamani kuzaa kwa mwaka huu 2021 au ilitokea tu pa pa pa?
Hamna kitu cha kutokeaga hivi. Ni kila kitu ni kujipanga, hasa kwenye kitu cha mtoto.
Okay.
Yes.
Hongera sana.
Nashukuru.
Okay, niambie kuhusiana na kipindi kile, sura wakati zinaongelea kipindi ambacho upo mjamzito, kila mtu alikuwa akiassume kuwa baba mtoto ni P Funk. Zile zilikuwa zinakusumbuaje?
Mimi hazijanisumbua, labda zimesumbua kwa upande wao. Kwa sababu mimi sipendagi kuweka vitu vyangu sana wazi. That's why walikuwa wenyewe wanahangaika kutafuta sijui wa mtoto huyu, sijui. Mimi sio mtu wa kumpost sijui mahaba mengi, sinaga hivyo vitu. Yes, kwa ndio maana kwa wanahangaika labda Uchebe. Mara sijui nani. Mara nani. Lakini mimi ndo mama, mimi ndo ninajua baba wa mtoto ni nani. Yes.
Zilikuwa hazikuumizi kabisa.
Haziniumizi, inaniumiza vipi? Wakati mimi najua ukweli. Kwa hiyo watu wanachangamsha genge na mimi nafurahi kwa sometimes hata mimi mwenyewe nacheka wanavyohangaika wao. Kwa sababu hamna kitu kizuri kama mtu kuhangaika kwa kujua. Alafu wewe unajijua zaidi. Yes.
Ulitamani kumexpose Amber Boshen kama baba mtoto kwa sababu ulikuwa umepanga, au baada ya maneno ya watu ndio kaona bora umexpose sasa umweke wazi kuwa huyu ndo baba mtoto?
Mimi sipendi kuongelea hilo swala, sipendi kumwongelea mtu ambaye hayupo.
Unaenda kumwongelea mtu ambaye hayupo.
Yes. Tumuongelee Ariana, tuongelee vitu vingine na mimi personal.
Okay. Kwa jinsi ambavyo unajibu na hilo swali ambalo nimekuuliza, nadhani unaweka watu kwenye dilema wenyewe wanasema hutaki kumuongelea na wakati ni baba mtoto.
Sipendagi kuongelea vitu hivyo. Yaani sipendagi, yani sijisikii vizuri. Kwa hiyo ikifika kuongelea nitaviongelea.
Yuko sawa lakini.
Tuko sawa. Ariana yuko poa.
Okay. Na baba mtoto pia mko poa?
I think so.
You think so? Hauna uhakika? Okay, anyways, nikupongeze kwa mara nyingine mtoto amepata ambassador na kuna swali wakati nakuja hapa nikaa najiuliza hivi Amber Lulu anatamani mtoto wake hajarithi tabia ambazo yeye anazo?
Sijui katika ukuaji wake, lakini mimi personally nisingetamani. So arithi ajifunze kupitia mimi.
Okay.
Yes.
Natamani mwanao ajifunze kupitia wewe.
Kwa akijifunza kupitia mimi kuna vitu vingine ataviepuka, kuna vitu vingine atavifuata.
Okay. Amber Lulu wakati amepata ujauzito iliwa surprise watu wengi sana na kusema hey, Amber Lulu ameamua kuzaa sasa hivi na nini, stories zilikuwa nyingi sana, ulikuwa unaziona zile.
Yeah.
Okay. Zilikuwa hazikupelekeshi labda kusema hawa wananifikiria vipi, walikuwa wananichukuliaje?
Ndio hicho kitu, yani lazima useme labda mimi sio mwanamke au labda mimi na rangi gani au mimi ni ngoje. Mimi kila kitu ninachofanya still mimi ni mwanamke na stand pale pale. Yeah, kwa kitu ninachofanya alafu sisi tunaonekanaga wewe usindo tuna kitu kuliko wao wanajiona wanawake timamu. Of course ukiangalia sana. Ndio wanasumbuana na vitu vidogo na kuona. Yaani sisi tuna vitu vyetu ambavyo ni personal ambavyo utasema labda tu unafanya ni kwa vibe.
Okay.
Lakini haimaanishi kwamba ndo nilivyo. Yes.
Okay, zile video ambazo huwa zinapostiwa au unapostigi mwenyewe ukiwa una twerk unacheza na nini, ulishafika time ukasema mwanangu akiziona hizi sijui atanifikiriaje?
Mimi niko sehemu ya kuenjoy na akikuwa ata enjoy anavyoweza. Kwani sitwerk. Kwa hiyo akija kuona ndo nini? Mimi nijue labda nitakuja kuzaa. Mimi na twerk na aina tu ya kucheza. Na yeye pengine baadaye itakuja kwa aina nyingine ya kucheza. Na feel free. Yaani aone kama mamake alikuwa Mnyamwezi. Na yeye kawaida kutwerk.
Okay.
Eh.
Kuona yeye utamlea kwenye njia zile za Unyamwezi.
Yeye mwenyewe ataona sasa hapa, yaani yeye kama yeye itakuwa hivyo hivyo. Yaani mimi sipendi kuongelea sana malezi eti nitamlea hivi, nitamlea hivi. Kila kitu majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nitamlea kutokana na vile tutavyokuwa tunaenda. Utandawazi siwezi kukataza kusema sasa hivi kwenye media atakuwepo tu. Watu watampost tu kwa sababu ni mtoto wa Amber Lulu. Mbona hajachukua mtoto wote mtandaoni kwa uko wapi wakampost? Ni mtoto wa mtu fulani tayari mamake maarufu. Kwa maisha mtandao hawezi kuyakwepa.
Okay. Kwa kile ambacho sasa hivi na mtoto na una mtoto wa kike, na kwa kile ambacho kimetokea hivi karibuni kuhusiana na Kajala na mtoto wake Paula, umejifunza nini wewe kama mzazi?
Mimi sijajifunza kwa chochote. Mimi nimeona ni sehemu tu ya maisha ambayo kila binadamu ikitokea unapitia tu, alafu baadaye inasahaulika, tuendelee na stories zingine. Kama sasa hivi nafikiri tushaanza, yani sio tushaanza kusahau, tumesahau. Tuendelee na story nyingine.
Anyways, kuna siku leo kupost picha kama siko I don't know ni status niseme, ukaandika kuwa ndoto za mchana hizi, umeota Diamond anakuoa uwanja wa Uhuru, watu walijaa na nini. Hivi bado una ndoto ya kuolewa na Diamond?
Nilikwambia ni ndoto za mchana. Ndoto za mchana. Kwa hiyo sasa ndoto za mchana unajua inaweza kuwa kweli au sio kweli. Pengine labda itakuja kutokea kweli. Watu watajaa pale. Tavalishwa shela mimi. Whatever inatokea.
Una wish sana itokee hivyo?
Hamna bwana. Ni ndoto za mchana.
Okay. Ni mtu ambaye unampost sana. Nakumbuka hata siku kadhaa nyuma ulimposti, ilikuwa ni tarehe 4 kama sikosea, mwezi wa 4, sijui mwezi wa 4 mwezi wa 3, kaandika pale sijui na nini nini ila nasibu.
Bwana yule ni mtu ambaye anaspa watu wengi. Yaani mtu tu lazima apostiwe. Yaani yule sio kama nani, yaani ni yupo tu hapo yani, haikataliki hata ufanyaje akopeki. Kwani yeye, yani lazima. Kwa hiyo ni kawaida kumpost.
Okay. Anyway, shoga yako Gigi tunaona amefungiwa na hivi karibu tunaona akijaribu kuomba msamaha, interviews ambazo anafanya, analia na vitu kama hivyo. Ukiwa kama rafiki, shoga na nini, una lipi la kumwambia?
Nadhani muda umebaki mchache so atafunguliwa soon, kwa vitu vingine vitaendelea tu. Kama kaweza kukaza huko basi na hata huko mbele atakaza tu.
Anyways, mimi nikushukuru. Ongea na mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi.
Na wakubali, tuendelee kunikubali, wapokee mtoto wao hivyo nilivyowaletea Ariana basi. Yes.
Na baba mtoto ni Amber Bosha. Hutaki kumuongelea kabisa.
Bwana mimi sitaki kuongelea watu ambao hawapo.
Ila tutegemea naye atakuwepo hapa kumsupport mtoto.
Itakuwa kabaki na mtoto.
Ah, mcha mtoto.
Itakuwa hivyo.
Hauna uhakika.
Sijui mimi hata.
Okay, bye.
Na
Kwa kama alivyosema Beatrice, tunaomba radhi kwa kuchelewa, lakini tunaahidi kwamba tutakuwa on time na kumaliza hili swala on time. Mimi kwa majina naitwa Laurencia Mushi, ni mmoja wa waanzilishi na mkurugenzi wa kampuni inaitwa Glow Africana Manufacturers, ambayo kampuni yetu inajihusisha na utengenezaji wa product mbalimbali zitokanazo na nazi, ambayo awali tunaanza na product inaitwa Africana Extra Virgin Coconut Oil, mafuta mwali ya nazi, ambayo ni haya hapa, ambayo yanafaa kupikia, kupaka na kunywa. Tuna package tofauti tofauti, ni mazuri kwa watu wa rika zote, ila sasa hivi tumekuja na product nyingine ambayo inaitwa Africana Baby Soap. Ni sabuni pia na yenyewe inatengenezwa kwa kutumia nazi na vitu asilia, haina kemikali, ni salama kwa watoto na pia hata watu wazima wanaweza wakatumia. Inaondoa harara, mapunye, miwasho, na kama tunavyojua watoto wanapataga zile wanasemaga skin, matatizo ya ngozi na ngozi zao ziko sensitive. Kwa hiyo ni sabuni salama kabisa, haina kemikali ya aina yoyote. Pia uzuri wa sabuni hii unaweza ukatumia kwenye maji aina yoyote, haichagui maji kama tunavyojua kwamba kuna maji yenye chumvi kwa eneo la maeneo ya Dar na maeneo hata ya mikoani, lakini hii hata maji yakiwa ya chumvi, hata maji yakiwa ya malaini bado inafanya vizuri. Pia sabuni hii ina harufu nzuri ambayo iko calm kwa mtoto, haita tunajua watoto wanabidi wapate harufu ambayo iko calm. Kwa hiyo sabuni hii ina harufu nzuri, ina rangi pia nzuri ya kuvutia, na pia sabuni hii tuseme inakaa muda mrefu, huwezi kutumia muda mchache. Kwa hiyo ukinunua sabuni hii inakaa muda mrefu, na pia bei yake ni rafiki kwa watu wote wa hali zote. Kwa hiyo siku ya leo tumefurahi sana kuwa na Amber Lulu na mtoto wake kama brand ambassador wetu wa Africana Baby Soap. Tumeona Amber Lulu wanafaa kwa sababu Amber Lulu kwanza ni celebrity na pia ni mama, na Baby Ariana kama tunavyojua watu wengi walikuwa hawajamuona. Kwa hiyo tukaona this is the right chance kwa kumtumia Baby Ariana na Amber Lulu kama kioo cha jamii kuwa ambassador wa product hii. Nashukuru.
yes, kama alivyowaelezea Laula hapa, for the first time nadhani nilikutana na Beatrice wakati mjamzito. Akanipa hii proposal ya kuniambia kwamba unaweza kuwa brand ambassador kwenye bidhaa yetu mpya ambayo tunaitoa sasa hivi. Kwa maana kwanza tukuelewana, baadaye nikaja kukutana naye, baada ya kujifungua nikaitumia ile sabuni kwanza. Unajua kitu chochote lazima ukitumie kwanza wewe kwanza, Ili ukipresent kwa watu, huwezi tu kupresent kitu ambacho hujawahi kukutumia, mafuta hujawahi kuyatumia. Lazima ufanye kwanza wewe. Nikatumia ile sabuni kwa muda. Mtoto wangu sasa hivi almost kama ana mwezi. Tangia amezaliwa nimetumia ile sabuni. Unajua watoto wanakuwa na vitu vingi. So nikaona kama iko sawa, iko fresh, yani haina matatizo yoyote. Mtoto wangu hajapata allergy, hajapata tatizo lolote, yuko safi, haina harufu kali. Yaani tunajua sabuni zingine zinakuwa zina harufu kali kwa ajili ya watoto mafua. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekitumia mimi kwanza na mwanangu Ariana. Ni product nzuri. I hope na wengine wakipata hii product wataenjoy. Kama mama, sidhani kama kuna mama anapenda mwanae atoke harara awe au na mafua. Unajua sabuni zingine ukatumia kwa mtoto zikawa zina mafua au whatever. Nadhani ni product nzuri ambayo mimi nimeshatumia tayari mpaka nikawa mwanangu akapata huyo brand ambassador. So ni bidhaa nzuri na mimi nashukuru pia kwa mwanangu kupata ambassador, sababu ni kitu ambacho watoto wachache sana na hii bahati. Naweza kusema I'm blessed, yani nina bahati. Mtoto tangia hajazaliwa ni ana bahati. Kama sita tangia hajazaliwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Sina ngine ya kusema but hivyo. Asanteni pia, asante Beatrice kwa hii deal pia, asante pia waandishi wa habari.
Karibu.
Yes.
Okay. So as we said, tuta take very little time kwa sababu unajua muda uko na sisi. So kama kuna maswali, maybe Simba, you can help us with the questions. Kama kuna maswali, maybe you can, the floor is open.
So now we need to reveal the baby, then tutaongea more. Yes. Siwezi kumuona. I think inaonekana vizuri. Ndio baby wetu jamani. Anaitwa Ariana. Hamna tena makofi jamani. Bora kama hamjafurahia hili jambo.
Wengine wamefunga ndio maana. Watakula keki sasa hivi. Ila tutabeba tu, haina shida.
Ya kufutulia baadaye.
Utabeba iftari.
Ah, wengine wamefuturu. Ah, kweli mtabeba for sure, yeah.
Hata ukiwa unakula ukika, jamani Ariana mtoto wangu uko vizuri. Blessing hizi.
Yeah.
Kabisa.
Kwa wale wamefunga wanaweza beba. Mlishane kwanza. Nyinyi ndio mabosses.
Mwakilishi hayupo kwa namwakilisha. Na kula keki na bibi.
Ndio maana hujafunga leo ili umwakilishe.
Tuamkaje au?
Mkali.
Una fast?
I hope wengine watani.
Umefunga? Mimi sijafunga.
Mimi tena
Mm.
kwa niaba mmoja ambaye hajafunga.
Esco hajafunga.
Kwa ambaye hajafunga jamani.
Ambaye hajafunga jamani, kwa niaba.
Moni Simba. Ah.
Mbona mnaguda jamani? Ina maana wote huko mmefunga?
Wapo hawajafunga kibao. Jitokeze jioni. Mchaga yuko wapi? Hayupo. Mchaga huyo hapo.
Mchaka OG. Tena
Anasubiri aitwe mchaga.
kubwa.
Niki haya Niki. Niki hajafunga. Nixon. Nixon. Haya Niki.
Ile mara kwanza.
Ipo kubwa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.